Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha una subscribe. Karibu sana. Sasa tunaona sasa hivi Kajala wengi wameonekana kujiuliza kwamba pesa za kula bata kama hizi anazofanya sasa hivi anazitoa wapi, na wengine wakienda mbali wakasema kwamba inawezekana labda Makonde anatoa pesa, lakini bwana imekuja kufichuka siri nzito sana. Na kiufupi tu kwa yule mtu ambaye alikuwa hafahamu ni kwamba Kajala kuna mwanaume ambaye anampa pesa, au sio? Ni mwanaume ambaye anampa pesa na ni mwanaume ambaye amempeleka Dubai pamoja na mwanae, wanakula bata, wanaenda kote duniani kwa vile vile wanavyotaka wao. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye mwenyewe Kajala ameweza kuandika ujumbe baada ya kuposti picha siku ya jana, akaandika kwamba a woman that find peace instead of revenge can never be bothered. Nitakuja kuelezea ujumbe ambao ameweza kuandika Kajala na maana yake ni ipi. Sasa tujikite zaidi katika huyu aliyepiga picha. Aliyepiga picha hapa katika hii picha aliyopiga Kajala inasemekana kwamba ni jamaa yake Kajala, na tunaona dinner in the sky United Arab Emirates. Maanake ni kwamba walikuwa wanakula dinner in the sky, maanake wako juu kabisa ya gorofa, au sio? Sasa yeye mwenyewe Kajala baada ya kuposti ujumbe huo na kuposti picha hiyo, tunaona kakake Diamond Platnumz ameweza kuvujisha siri. Na siri hii bwana akaandika kwamba shemu kaipatia sana engo ya picha, manake shemeji. Yani shemeji hapa hatujafahamu kwamba huyu ni shemeji gani, lakini sasa tunaona kabisa kwamba yani Kajala amepigwa picha pamoja na mpenzi wake. Sasa Kajala akamjibu Romy Jons na kusema kwamba kidogo amfikie Lukamba, akacheka. Kajala nijibu mwingine akasema kwamba mbona unahangaika mwenyewe, Hamo hana hata muda na wewe, kutwa mafumbo bongo dash kamo. Akisema kwamba Kajala anachokifanya ni mafumbo tu kila siku. Lakini wengi hiki kitu hawajafahamu, lakini inaonekana kabisa kwamba Kajala ni kama analipiza kisasi. Analipiza kisasi. Haya, mwingine akaja hapa akasema unapata tabu sana. Yani yote haya unataka Konde aone huna dhiki baada ya kukuacha. Mwingine anasema kwa hiyo asienjoy kisa Konde jamani. Haya, mwingine anasema kwamba jaribu kwenda na Ulaya sasa, hapo Dubai hakuna jipya. Dubai kila mtu anapajua, na sasa hapo hakuna jipya, hadi Rushaina anaenda, basi toka hapo nenda Ulaya. Msema shida yako wewe unaona kama watu wanafikiria sana, watu wana mambo yao, wewe pambana na hali yako bana. Mwingine akasema kwamba jiwe moja linafika hadi kwa shetani, mambo yote kwa Konde. Kwamba mambo yote anayofanya Kajala ni kwa Konde. Lakini pia mwingine anasema kwamba wewe ni nzuri, so mzuri hivi, siku nikutane na wewe si live sintalia kwa furaha. Huyu anasema kwamba shabiki kwamba anatamani aonane na Kajala. Mwingine ushazeeka sasa, huna jipya, ungekuwa maji tuseme yameshatumika mara 950. Na mwingine akasema kwamba that's good one. Akasema glory to God is really your substance. Haya, akasema wewe na Uarabuni huko angalia, kwamba angalia na Uarabuni huko sio masiala. Haya, mwingine anasema kwamba chukua mfano wa wanawake wenzio wapambanaji, wewe hujaelewa unazeeka vibaya, unakula bata alafu hatuoni kazi unafanya zaidi ya jimu. Umesema wewe bibi ujambo, kwa hiyo hutaki mkopo. Mwingine anasema kwamba punguzeni makasiriko jamani, mtakufa kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine. Yeah. Mwingine akaja akasema kwamba bado huja move on mai wangu, siku ni ukimove yote yataisha. Ulikuwa unapoteza muda tu kwa Makonde ise. Sasa wala maisha, manake muda mwingi alikuwa anapoteza muda kwa Makonde. Woman you look 40s younger, oh my the glory of God as upon. Manake unafanana wewe ni mwanamke mwenye miaka 40, unaonekana mdogo sana. Umependeza Kajala. Mwingine anasema kwamba fanya yote ila Konde usimwache. Afanye yote ila Konde asimwache. Lakini unaonaje kuhusiana na picha aliyopigwa Kajala na inaonekana shemeji yake ni Romy Jons ameweza kufichua hilo. Ni shemeji gani huyo ambaye Romy Jons anazungumzia?
Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media, hakikisha una subscribe, share, lakini.